Waita, Gavana Masakũ, WaitaNaSuluhu nĩmavika.
Kwa mpaka yenu, mahali uko na shamba na mahali umepakana na jirani, naomba mpande makonge. Upande nini? Makonge. Kama kuna kitu ambaye inatakikana sana kwa dunia siku hizi ni sisal. Mnajua sisal? Ile mkoloni alipanda ikawachwa ikaharibika, lakini sasa ulimwengu kila mtu anasema wanataka nini? Sisal. Nikuulize, ukipanda makonge utakuwa ukinyunyiza maji? Unaweka mbolea? Unapalilia? Kwa hivyo kuna shida gani? Si mtapanda? Na mkipanda na mje kwetu mkiwa kwa self help group ya wamama ama vijana, tunawapatia pesa mununue ile equipment, yani ile vifaa ya kutoa hiyo sisal, si ndio? Ujue eka moja ya sisal kila mwaka inatoa faida ya shilingi 80,000, 80,000 kwa eka. Tuko pamoja? Kitu ambaye hujaiweka maji, haujapalilia, haujainunulia mbolea, hata ukiwacha mbuzi, mbuzi haitakula. Si ni faida, si kitu ya maana sana? Na si waombi, sisemi ati mulime shamba yote, hapana, uweke tu kwa mipaka, si ndio? Mtakubali? Ndio tuanze kupata pesa kidogo. Na makonge haijui kiangazi. Kwanza kiangazi ikiingia ndio inaanza kutoka vizuri, si ndio? Ama mnaonaje?